PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Hii ni Uhondo Online TV, asante kwa kuendelea kuichagua. Ripoti kutokea mkoani Dodoma. Serikali ya Tanzania imeruhusu wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito kurejea shuleni kwa mfumo rasmi baada ya kujifungua. Uamuzi huo umetangazwa leo Jumatano Novemba 24, 2021 na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako wakati akizungumzia mafanikio ya miaka 20 ya uhuru wa Tanzania bara. Hii ni Uhondo Online TV.
Kwanza, kuhusiana na wanafunzi wanaokatisha masomo kutokana na ujauzito, umenisikia vizuri kwamba serikali itatoa nafasi kwa wanafunzi hao kuendelea na masomo. Naomba niseme kwamba takwimu za elimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wanaacha shule kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoro, ujauzito, utovu wa nidhamu, pamoja na ndio sababu kubwa: utoro, ujauzito, vifo pamoja na utovu wa nidhamu. Lakini sababu kubwa katika takwimu za utoro shuleni, ambapo kwenye shule za msingi ni takribani 108,000, ambapo wanafunzi asilimia kubwa wanakuwa ni watoro takriban asilimia 93. Mimba ni asilimia ndogo tu kama asilimia 5 ya wanafunzi wanaoacha shule. Lakini tumesema kwamba hata hawa ambao wameacha shule kutokana na utoro, wengine wanaweza kuwa na sababu ya msingi ya utoro wao, wengine inatokana na kuwa na changamoto za kifamilia, pengine mzazi anaumwa. Kuna watoto wengine ambao wanalelewa na mama mmoja, anakaa kwa bibi yake, pengine bibi anaumwa au analazimika kwa sababu ya kiuchumi kuacha masomo kipindi fulani kusaidia shughuli za kiuchumi. Lakini wapo ambao wanakuwa wanaacha masomo kutokana na wazazi wao kuhama katika maeneo, na wazazi wanapohama wanakuwa ama hawajakamilisha taratibu za uhamisho wa watoto wao, au zile taratibu kukamilisha inachukua muda mrefu. Na kwenye taratibu za elimu kuna siku ambazo mwanafunzi asipohudhuria siku 65 kati ya siku 194 ambazo ndio siku za elimu kwa mwaka mtoto anazotakiwa kusoma, anahesabika kama anatakiwa kurudia mwaka. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaacha. Sasa yule ambaye atakuwa matatizo yaliyomsababisha atoke shuleni kama yamekwisha na anataka kurudi shuleni, serikali itampa nafasi na itakuwa ni ndani ya miaka 2 tangu alipoacha shule. Sasa kwa upande wa wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wa darasa la 7, ama wakawa wameshindwa mtihani wao, ama wamefutiwa matokeo, au kwa sababu yoyote ile wamepata changamoto, wataruhusiwa kufanya mtihani. Sasa kidogo kusema kama ni private au ni school candidates, labda niseme kwa darasa la 7, tofauti kati ya mtahiniwa wa shule na mtahiniwa binafsi inaweza isionekane, kwa maana ya kwamba kinachotofautisha kwenye sekondari mtahiniwa wa shule na binafsi ni ile alama ya maendeleo ambayo mwanafunzi anayekuwa shuleni anapewa, wakati mwanafunzi anayekuwa katika shule binafsi anakuwa hana alama ya maendeleo ya shule. Lakini jambo hili la alama ya maendeleo shuleni halipo katika shule za msingi. Lakini utaratibu sasa wa mwanafunzi kurudia utawekwa na baraza la mitihani. Mwanzoni serikali ilikuwa inafikiria Iwape nafasi ya kurudia, lakini tunaona kwamba inaweza ikatokea changamoto kwa sababu wakati mwingine wanafunzi hawa wanakuwa darasa zima wamefutiwa matokeo. Ukisema arudie, wale waliotoka darasa la sita wanaoingia darasa la saba na hawa ambao labda ni darasa zima wanarudia, itakuwa ni changamoto ya kupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo serikali imefungua milango kwa sababu wapo wengi ambao walikuwa wanakuja anasema sasa mtoto wangu alifutiwa matokeo, yani sasa yeye ndio basi, bado mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi tumefungua fursa. Kwa hiyo utaratibu wa mwanafunzi kujiandaa na mtihani wake utakuwa ni utaratibu binafsi zaidi.